Miguno.
Wanaopotaka sasa wanapowapatia michuno, kwana wapata usingizi wakisikia miguno.
Unanichanganya, unavyonifanya, unanichanganya sana. Tena ukinigusaga na kunipazaga, unanichanganya sana. Nenda salama, Tomasa kishika tena sema pole pole, akinuna akicheka, siwasikii nao, akitomasa akishika, hey, kama tena akinuna akicheka. Asante Kavani, asanteni sana wote kwa kuja. Nawashukuru mno mno mno. One love, one respect. Tuko VIP kwa wanaohitaji maselfie na nini, karibuni wasanii wapo kama wengi wote, au sio?
Ulikuwa ni mwaka mzuri kwangu na naamini imenifungulia njia kwa 2020 kuwa amazing zaidi. Yeah.
Pengine ngoma mpya ambayo unaenda kuizindua leo, new video, ina ngoma inaitwaje na kitu gani ambacho umetuandalia kwenye hiyo video?
Nyimbo inaitwa One Night, na ndo video yangu ya kwanza nimeshoot Kenya na director ambao alifanya movie ambao mimi nilikuwa nimefanya inaitwa You Again. Kwa ni mambo kidogo tofauti mtaona kwenye video, yani motion hata haijakaa kivideo bali imekaa kimovie. Kwa ni kitu ambacho nimefurahia, ni kitu tofauti. Kwa hiyo nyimbo unahusiana na usiku mmoja. Unajua ukikutana na mtu yule unatamani tu kukutana naye usiku mmoja afu yaishe. Ndio hivyo.
Okay, you're so beautiful. Alafu pia unaonekana kuwa serious kidogo kwenye masuala ya mahusiano, like hutaki kuonyesha na nini. Tutegemee pengine Mimi Mars anafikiria kufunga ndoa au kuwa na mahusiano makubwa mwaka 2020 kiasi cha kuto kuweka mahusiano yake wazi.
Siwezi kusema 2020 maana inaweza isitokee mwaka huu, lakini kuolewa ni jambo ambalo natamani sana na najua Mwenyezi Mungu kaniandikia. Kwa hiyo itakuwa na mtajua na uhakika. So yeah.
Umeniambia unatamani kuolewa. Pengine mambo ambayo yametokea mwaka jana na mwaka huu kwenye masuala mazima ya ndoa na hususan kwa upande wa wasanii, tumeona Stamina ameconfess kwenye ngoma yake, watu ambao wanawafahamu wanaendelea kuonyesha migogoro kwenye ndoa zao, umenielewa? Pengine wewe una kitu gani cha kuzungumza, na hata kama ukiingia una kitu gani cha kuwashauri watu wengine hasa wenye majina kama yako au kwa upande wako wewe?
Siwezi kuwashauri maana bado sijaingia. Lakini nitapoingia na nikishakaa muda kidogo nitaweza kuwa na jambo la kuambia. Lakini nahisi tusiogope kwa kuona wengine labda mambo hayajaendea sawa. Huwezi, kila mtu kaandikiwa yake. Kwa alichoandikiwa mwenzako sio ulichoandikiwa wewe. Kwa hiyo tujaribu tu, tusiogope.
Hivi Young Lunya ni rafiki yako?
Wa karibu sana kabisa.
Okay. Unamjua mpenzi wake?
Of course nawajua wote.
Okay, mchumba wake anaitwa Babi Mia.
Yeah.
Na alisema kwenye moja ya kituo cha TV na kutoa mkwara juu yako. Unamwambia nini? Na kusema kwamba pengine umekuwa karibu naye, mchumba wake hapendi, so akikutana na wewe like ataamua kufanya anachotaka kukifanya yeye. Babi Mia huyu huyu?
Naamini Babi Mia kama anafahamu Lunya ni mtu aina gani, asipate wasiwasi na urafiki wangu mimi na Young Lunya. Ndio hayo tunaweza nikamwambia. Yeah.
Na zile comments za Instagram ambazo wanaweka kwenye ukurasa wa dadako Vanessa Mdee na kumwambia mdogo wako ni mzuri kuliko wewe, na yeye anaonyesha ana appreciate. Zile comments ukiziona ukikutana nazo unajisikiaje?
Sisikii chochote. Ni kawaida. Hilo ni jambo ambalo linajulikana. Mimi na dadangu kila siku tunaelezana. Kwa hiyo yeah, it's okay.
Thank you so much.
Asante sana, nashukuru.
Pendeza.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.